Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa habari za kimichezo na burudani hapa nchini Tanzania, hautokuwa wa kwanza kushangaa swala la mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga, yani namzungumzia Fiston Kalala Mayele kurejea tena kutumikia katika klabu ya Young African Sports Club. Kwa sababu hizi tetesi zimeweza kutokea mara kwa mara, kwa hiyo hili sio jambo la kushangaza. Tunajua kwamba Fiston Kalala Mayele anapendwa sana, pia na yeye ana mapenzi makubwa sana na klabu ya Young African Sports Club. Hivyo hili jambo linaenda kukamilika, ambapo Ally Kamwe ameweza kusema kwamba tuweze kutulia na kusikiliza ni jinsi gani kwamba klabu ya Young African Sports Club ina ushawishi mkubwa kwa wachezaji wakubwa pia. Hivi leo tumeweza kuona kwamba kitu kinachoweza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ni baada ya Fiston Kalala Mayele kujipatia goli lake la kwanza kabisa ndani ya FIFA World Cup, yani kombe la dunia, ambapo Fiston Kalala Mayele ameweza kufunga goli lake la kwanza katika michuano mikubwa kabisa hapa duniani. Sasa klabu ya Young African Sports Club waliweza kucollaborate na kuposti posti inaweza kumuonesha kwamba inaweza kuonesha goli ambalo Fiston Kalala Mayele ameweza kulifunga katika michuano ya kombe la dunia akiwa na klabu yake ya Congo. Yani hapa sasa ni kitu ambacho kinaweza kutuonesha kwamba jinsi gani klabu ya Yanga na Fiston Kalala Mayele wapo katika mazungumzo ya ukaribu sana, ambapo tunategemea kwamba muda wote ule Fiston Kalala Mayele anaenda kutambulishwa na kujiunga na klabu ya Young African Sports Club. Hivyo tumeweza kuona kwamba posti hii ya Young African Sports Club pamoja na Fiston Kalala Mayele imeweza kujizolea umaarufu pamoja na engagement kubwa sana ndani ya siku hizi mbili. Sasa hili limeweza kuwa ni mojawapo ya jambo lenye ukaribu mkubwa sana ambalo linaweza kumpelekea Fiston Kalala Mayele kujiunga tena na klabu ya Young African Sports Club. Lakini pia tumeweza kuona kwamba ni jinsi gani rais wa Young, yani Young African Sports Club, yani Rais Hersi Said pia ameweza kuzungumzia kwa undani zaidi mafanikio ambayo ameweza kuyapata Fiston Kalala Mayele hadi kufanikiwa kufunga goli lake la kwanza katika michuano ya kombe la dunia. Sasa hili limeweza kuibua mijadala mbalimbali ambapo redio mbalimbali na vituo mbalimbali vya television vimeweza kuzungumzia swala la Fiston Kalala Mayele kurejea tena katika ligi kuu ya NBC Premier League. Tunajua kwamba Fiston Kalala Mayele ni mchezaji mwenye kucheza kwa haraka na mwenye uwezo wa kuchukua maamuzi kwa wakati mfupi sana. Hii limeweza kumzolea umaarufu mkubwa sana hata katika klabu yake anayefanyia kazi, yani Pyramid Football Club. Kwa hiyo tutegemee mazuri na makubwa kwa ujio wa Fiston Kalala Mayele kujiunga tena na miamba ya Jangwani, yani Young African Sports Club. Kwa habari mbalimbali za kimichezo, tafadhali usahau kubonyeza alama subscribe, pia alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Asante sana.